Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu kina baba, kadhalika kina mama, wakubwa kwa wadogo, awali ya yote kwanza tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika kikao hiki kitukufu, tukiwa tayari kuyaelekeza matatizo yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Semeni tena amin.
Amina.
Kama inavyofahamika, kituo hiki ni kituo cha tiba pamoja na dua. Tunashughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Na tiba hizi zinawahusu watu wote pasina kujalisha dini zao. Uwe ni Muislamu, ukifika hapa kituoni utapokelewa na utapewa huduma. Uwe ni Mkristu, ukija hapa tutakupokea, tutakupa huduma. Na hata wewe mpagani usiyekuwa na dini, ukifika hapa utapokelewa na utapewa huduma, kwa sababu haya ni matibabu na matibabu hayachagui dini. Na walillahi alhamdu, kwa wale wanaoshiriki vyema katika dua zetu za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na hizi dua kubwa kubwa hizi, wanafanikiwa sana, wanajikwamua kutoka katika mashakil, wanayaweka mambo yao kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Na mimi ninataraji wewe ambaye umedumu kuhudhuria katika dua hizi unakwenda kufanikiwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tusemeni tena insha Allah.
Insha Allah.
Ndugu zangu, mbele yetu siku ya kesho, yaani Jumapili ya kesho ya tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2024, tutakuwa tuna dua kubwa hapa. Ninapoeleza dua kubwa zipo. Anayekwambia hakuna dua kubwa wala ndogo, huyo anakudanganya. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazielezea hali za kujibiwa dua mbele ya maswahaba wake. Akaieleza hali ya kwanza, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapomuomba dua anaweza akakujibu katika moja ya hali tatu. Hali ya kwanza, Mtume akasema imma an yuajjila lahu da'watahu, mtu anaweza akaomba na Mwenyezi Mungu akamuharakishia majibu pale pale, kabla hajanyanyuka Mwenyezi Mungu akamjibu. Hiyo ni hali ya kwanza. Lakini hali ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa imma an yudakhiraha lil akhirah, mtu anaweza akaomba Mwenyezi Mungu asimpe hapo hapo, Akamtunzia majibu yake, akaja kumjibu akhera. Hii hali ya pili wengi hatuipendi. Mtu anaona kujibiwa akhera ni mbali sana, huenda mpaka augue, afe, azikwe, akae kaburini karne na karne, aje afufuliwe ndio aje kujibiwa. Hii hali ya pili wengi hatuipendi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka kuwa ni moja miongoni mwa zile hali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anazitumia pindi anapotaka kuwajibu waja wake dua. Lakini hali ya tatu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha. Mwanadamu anaweza akanyanyua mikono kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamuondoshea mabalaa yanayolingana na ukubwa wa dua aliyoiomba. Aliposema hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wakamwambia Mtume, idhan nukthira ya Rasulallah, ikiwa ni hivyo basi tufanye wingi wa kumwomba Allah, yani tufanye zile dua kubwa kubwa. Waliposema hivyo Mtume akawaambia, fallahu akthar, mkizidisha Mwenyezi Mungu naye anazidisha. Kwa hiyo dua kubwa huwa zinaondosha matatizo makubwa. Kama una maradhi makubwa huwa yanaondoshwa kwa dua kubwa. Kama una janga limeshuka katika kipato chako, kuna ugumu wa kupata pesa, umefanya dua kubwa, basi hiyo dua kubwa inaenda kuondosha matatizo makubwa yaliyoko katika mlango wa mali. Kadhalika katika biashara, hivyo hivyo katika ndoa, hivyo hivyo katika kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Kwa hiyo dua tunayokwenda kuisoma kesho ni dua kubwa, na nyinyi ambao mmehudhuria leo wafikishieni wenzenu, na ikiwezekana watajieni namba hizi za simu, kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukampelekea habari lakini ukawa hukumkinaisha. Anaweza akapiga simu moja kwa moja, tutampa maelekezo. Unaweza ukamtajia namba za simu 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Unaweza pia ukampa namba ya Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Dua ya kesho inshallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, watu wanatakiwa wafike kuanzia saa 1 kamili, inakwenda kukoma saa 7 mchana, na kama kutakuwa hakuna hali ya mvua, tunataraji dua hii kuianza mapema kama kutakuwa hakuna hali ya mvua, manake tutangojeana mpaka saa 3 kamili ili dua ipate kuanza. Manake tunataka tuisome kwa muda mrefu kwa ukamilifu wake, tusiache hata kipengele kimoja, kwa sababu ukiacha kipengele miongoni mwa vipengele vya dua inawezekana ikawa ni sababu ya dua kutokujibiwa. Kwa dua yetu tutaianza mapema kama kutakuwa hakuna hali ya mvua. Lakini kama kutakuwa kuna hali ya mvua, mathalan mvua imeanza kunyesha saa 12 au saa 1, tutasubiriana kidogo, at least dua yetu tuianze saa 6 mchana. Kwa hiyo ukiamka asubuhi ukaona mvua hakuna, jua kwamba dua itaanza mapema sana. Na mimi ninathamini kwa mwenye matatizo na yamemfika hapa, atathamini jambo, na jambo ukilithamini nalo litakuthamini kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Na mimi ninaamini wengi wetu tunakwenda kulithamini jambo hili, tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Dua tunayoifanya kesho, kama tulivyotangaziana takriban mwezi mmoja, anwani yake Inaitwa Duaul Mubin, ni dua ya mubini, na tulieleza kwa nini imeitwa dua ya mubini. Imeitwa dua ya mubini liannaha mushtaqatu min surati Yasin, kwa sababu imenyambuliwa, imezalishwa kutokana na surati Yasin. Na hii surati Yasin ukiitumia vizuri, wallahi unakwenda kutambua tatizo lako ni nini, linasababishwa na nini, na ufumbuzi wake ni nini. Unatambua ukiitumia vizuri. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi akasema, ala inna likulli shay'in qalba, nyinyi watu sikilizeni, kila kitu kina moyo. Wa qalbul Qur'an surati Yasin, na moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Hakuna asiyefahamu umuhimu wa moyo katika maisha ya mwanadamu. Yupo asiyefahamu? Leo moyo ukipatwa na madhara, maisha ya mwanadamu hayawezi kuendelea. Sasa umuhimu wa moyo katika maisha ya mwanadamu ndivyo ilivyo umuhimu wa surati Yasini katika Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba kupitia surati Yasin ndani yake kuna ponyo 1000. Yaani kama wewe una maradhi, basi jua kupitia surati Yasini kuna dawa 1000 zinaweza kutibu maradhi 1000. Na mtu mmoja haugui zaidi ya maradhi 4. Kila mmoja akijihesabia hapo alipo, sana sana ana aina 3 au 4 hivi za maradhi, na sio zaidi ya hapo. Sasa ukiitumia surati Yasini vizuri, unakwenda kupata ponyo 1000. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ndani ya surati Yasin Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza kuna baraka 1000. Baraka ikiingia kwenye mwili wenye maradhi, maradhi huwa yanaondoka. Baraka ikiingia kwenye ndoa yenye ugomvi, yenye mizozo ya mara kwa mara, ugomvi humalizika na mizozo huondoka. Baraka ikiingia katika biashara ya mtu, kama alikuwa amekwama kibiashara, amedropu, amekuwa asfala safilin, wa chini kuliko walio chini, basi Mwenyezi Mungu humfungulia baraka katika biashara, tena huuza usiku na mchana, na wakati mwingine anaweza akawakimbia wateja. Sasa katika surati Yasini kuna baraka 1000. Je, unaweza ukakosa baraka 2-3 kupitia surati Yasin? Ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini katika surati Yasin kuna rehma 1000. Na usione watu wanafanikiwa kwa sababu ya rehma zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi ukiitumia vizuri surati Yasin unakwenda kupata rehma 1000 za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nataraji tukishiriki vizuri kesho tunakwenda kupata rehma za Allah. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie dua ya kesho iwe ni sababu ya kufanikiwa mambo yetu. Semeni amin. Amin. Semeni tena amin. Amin. Basi mwambie jirani yako, mwambie ndugu yako, mwambie unayemfahamu asikose dua ya kesho. Dua ya kesho ina habari kubwa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye surati Yasin ameweka vituo 7 vinavyoishilizia na mubini. Neno mubini ni neno la lugha ya Kiarabu likiwa na maana ya kudhihirisha, kubainisha, kuweka wazi. Ina maana kupitia hizi mubini 7 unakwenda kubainishiwa matatizo yako ni gani, yanasababishwa na nini, ufumbuzi wake ni nini. Unakwenda kudhihirishiwa matatizo yako ni nini, yanasababishwa na nini, ufumbuzi wake ni nini, kupitia mubini ngapi? Kupitia mubini 7. Na nilieleza ya kwamba mafanikio ya mwanadamu yanapatikana kwenye namba ngapi? Kwenye namba 7.
Ukitaka kufanikiwa kiafya, jua kwamba mafanikio yako yamejificha kwenye namba 7. Kwa anayetaka kufanikiwa kimali, jua matatizo yake yamejificha kwenye namba 7, au mafanikio yake yanapatikana kwenye namba 7. Kwa anayetaka kufanikiwa kibiashara, mafanikio yako ndani ya namba 7. Kadhalika kwenye ndoa, hivyo hivyo katika kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Wa nahnu ahlu dalil, na sisi ni watu wa dalili. Tunapokuambia mafanikio yako yako kwenye 7, tunazo dalili. Miongoni mwa dalili, kwanza, 7 ni witri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, autiru ibadallah, fanyeni witri enyi waja wa Allah, fa inna Allaha yuhibbul witra. Mwenyezi Mungu anapenda nini? Anapenda witri. Kwa hiyo namba 7 ni namba gani? Ni namba ya witri ambayo haigawanyiki kwa mbili. Namba yoyote wewe ukiigawanya kwa witri lazima kutabakia ngapi? Kutabakia 1 au 3 au 5 au 7 au 9, lazima itabaki hivyo. Huwezi kukuta inabaki 8, inabaki 10, 12, 2, huwezi kukuta hivyo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda witri, na ndiyo maana mafanikio ya mwanadamu ameyaweka kwenye namba 7. Na yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitumia sana hii idadi ya 7. Sio kwamba tunajisemea alimuradi kusema. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitumia namba 7 kama alivyosema Sheikh Mkongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku za wiki amezifanya ngapi? 7. Lakini alipoumba ardhi akazifanya kwa idadi ya ngapi? Idadi ya 7. Kadhalika alivyoumba mbingu akazifanya zikawa 7. Na hata haya mabahari alipoyagawanya akayagawanya kwa idadi ya ngapi? Idadi ya 7. Lakini pia hata kwenye ibada zetu, mathalan mahujaji wanapokwenda hija kwa ajili ya kutekeleza ibada kongwe, ibada ya hija, inafikia wakati wanatakiwa waizunguke Al-Kaaba, lile jengo ambalo huwa linafunikwa shuka jeusi, kitambaa cheusi, wanatakiwa wazunguke mara ngapi? Mara 7. Lakini pia kuna mwendo wanatakiwa kutembea mahujaji, waende Safa warudi Marwa, waende Safa warudi Marwa, wanatakiwa wafanye hivyo mara ngapi? Lakini inafikia kipindi wanatakiwa waende Jamarat, wachukue mawe 7, wampige shaitani mara ngapi? Mara 7. Sisi tunakwenda kuwapiga wachawi na uchawi ulioko katika miili yetu, tusemeni insha Allah. Tunakwenda kuwapiga mashaitani wanaotusumbua katika miili yetu, tusemeni insha Allah. Lakini tunakwenda kuzipopoa nuksi za aina zote ambazo zinatutesa katika miili yetu, tusemeni insha Allah. Kwa hiyo mahujaji wanakwenda kupiga mawe mara 7. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesharaisha hivyo. Hii ni kuonyesha kwamba siri ya mafanikio ya mwanadamu inapatikana kwenye 7. Lakini vile vile sisi huku tunaposwali swala 5, kwenye kila swala unaposujudu unatakiwa usujudu kwa viungo vingapi? Lazima usujudu kwa viungo 7. Lazima uweke paji lako la uso ardhini, na hivi viganja vyako vya mikono uweke ardhini, lakini pia magoti yako yote mawili yaguse ardhi, pamoja na matumbo ya vidole vya miguu vyote miwili lazima yaguse wapi? Ardhini. Tunasujudu kwa viungo vingapi? Viungo 7. Lakini tazama Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuelekeza kuwaamrisha watoto wetu kuswali, alituambia tuamrishe wakifikisha umri wa miaka mingapi? 7. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia watoto wa Mtume ni wangapi? 7. Hata hii surati al-Fatiha hii ambayo huwa tunaisoma kwenye swala, na usipoisoma swala yako ni batil, huwa ina aya ngapi? Ina aya 7. Lakini pia surati Yasin inazo mubini ngapi? Inazo mubini 7. Mafanikio yako wewe mwanadamu utayapata kwenye namba 7. Na ndio maana tunaileta duaul mubin.
Dua ya mubini, ambapo katika kila mubini unaweza kulijua tatizo lako wewe ni nini, linasababishwa na nini, lakini ufumbuzi wake ni kitu gani. Mwenyezi Mungu hii Qur'ani ameifanya kuwa ni tibianan likulli shay'in, ni ufafanuzi wa kila kitu, ni ufumbuzi wa kila kitu, ni suluhisho la kila kitu. Tunaposema kila kitu, ndani yake kuna maradhi. Tunaposema kila kitu, ndani yake kuna ugumu katika mali. Kila kitu ndani yake kuna kuharibikiwa biashara. Kila kitu kuna vurugu za ndoa. Kila kitu kuna kuharibikiwa kwa kazi. Hii Qur'ani ukiitumia vizuri, tibianan likulli shay'in, inakwenda kukutatulia kila kitu kinachokutatiza wewe. Almuhimu, siku ya kesho jitahidi kuja katika dua hii. Kama wewe ni mzazi, una watoto wako, usiwaache watoto wako, njoo nao katika dua hii. Tunapofika katika kila mubini, wanaponuia nuia, lakini pia wahimize watoto wako nao pia wanuie, na kama hawajui kunuia watamkishe. Tutatoa nafasi ya kutosha ambapo we mwenyewe utaweza kunuia, lakini pia tutatoa fursa pia mtoto wako naye umnuize. Usiache kufanya hivyo. Hawa watoto matatizo yanawaanza wakiwa bado wadogo, mpaka hatimaye wanafikia umri wa miaka mingi, tayari matatizo yamekwishakomaa, inakuwa ni shida kujishughulikia. Kwa hiyo usije ukamsahau mwanao. Lakini pia tunaomba taarifa hizi muzifikishe kwa wengine ambao hawana habari. Waambieni kwamba kesho kuna dua kubwa sana, na ikiwezekana mpatie namba hizi za simu, anaweza kuwasiliana na sisi, tutampa maelekezo nini anachotakiwa kukifanya insha Allah. Unaweza ukampa namba hii 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Unaweza pia ukampa namba ya Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Kesho dua itaanza mapema. Jitahidi tutakapopiga Fatiha uwe hapa uiwahi ile Fatiha ya mwanzo. Tatizo letu sisi, unakuja dua unaikuta iko katikati, na dua ndefu kama hii na kubwa kama hii huwezi kusomewa peke yako, na lau kama tutajalia usomewe peke yako utatulipa shilingi ngapi? Lakini wewe inakugharimu eti kwa sababu ya kuwahi tu. Dua inasomwa bure, hakuna gharama ya aina yoyote utakayotozwa wewe, ni ule muda wako tu wa kuwahi mapema. Sija kalaumu, nimeisubiri dua mwezi mzima alafu leo nakuja kuikosa. Mvua ikianza saa 12 au saa 1 tutasubiriana mpaka saa 6 kamili ili tuanze dua pamoja. Lakini ikifikia mpaka saa 2, saa 3 hakuna mvua, dua tutaanza mapema sana. Hatutokungojea wewe ambaye umetingwa na shughuli zako. Bila shaka shughuli zako utakuwa unaona zina umuhimu kuliko suala hili, lakini nakuelezeni, wallahi nakuapieni kwa jina la Allah, dua ya kesho inaweza ikawa ndiyo sababu ya kufungua ukurasa mpya katika maisha yako. Tusemeni insha Allah. Inshallah. Lakini inaweza ikawa ndiyo sababu ya kuandika historia mpya katika maisha yako. Tusemeni insha Allah. Inshallah. Basi jitahidini kuwahi mapema na muambie na wengine. Bila shaka katika dua hii kuna maandalizi yaliyofanyika, na maandalizi yenyewe ilikuwa ni kila mmoja kupata zile karatasi 7 zenye mubini kuanzia mubini ya kwanza mpaka mubini ya 7, na kila mubini ilikuwa imeandikwa kwenye kipande cha karatasi kinachojitegemea. Kila mubini kuna kipande cha karatasi kilikuwa kina mubini ya kwanza, na kuna kipande cha karatasi kilikuwa kina mubini ya pili, na kuna kipande cha karatasi kilikuwa kina mubini ya tatu. Imekwenda hivyo mpaka mubini ngapi? Mubini 7. Tumepeana maelekezo, ukipata karatasi hizi Nenda kafinyange udongo. Na kwa nini tunaambatanisha karatasi hizi saba na udongo? Kwa sababu asili ya mwanadamu ni nini? Ni udongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na udongo tumekuumbeni, na katika huo udongo tutakurejesheni, na kwenye huo udongo tutakutoeni mara nyingine. Kwa hiyo mwanadamu asili yake ni nini? Ni udongo. Na hata Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha alikuwa akisema, lau lingekuweko jambo ambalo mwanadamu ana haki ya kujivunia nalo, asingejivunia kitu kingine chochote isipokuwa udongo, kwa kuwa yeye ameumbwa kutokana na Adam na Adam ameumbwa kutokana na nini? Kutokana na udongo. Kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote nyinyi mumeumbwa kutokana na Adam na Adam ameumbwa kutokana na nini? Kutokana na udongo. Na ndio maana hizi mubini saba zinakwenda kuambatanishwa na asili yako wewe mwanadamu ambayo ni udongo. Ndio maana tukasema ukipata hizi karatasi saba, nenda ukafinyange ule udongo. Ukishaufinyanga ule udongo, tengeneza gorori saba kama ambavyo mubini ziko saba kwenye surati Yasin, na kama ambavyo hivyo vipande vya karatasi umepewa saba. Ukishatengeneza zile gorori saba, itoboe kila gorori kwa kidole chako, iwe ina tundu pale katikati. Kisha chukua kipande kimoja cha karatasi, kikunje vizuri, kiweke kwenye ile gorori ya kwanza, ifunge ile gorori yako. Kisha chukua kipande cha pili, kikunje, tia kwenye gorori ya pili, ifunge. Fanya hivyo kwenye gorori zote saba. Ukishafanya hivyo, tulikuwa tuna dua ya mwanzo ambapo unaleta hizo gorori saba, tunafanya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mubini saba akujulishe tatizo lako ni nini na linasababishwa na nini na ufumbuzi wake ni nini. Kwa hiyo zilisomewa zile gorori, kisha baada ya kusomewa maelekezo ilikuwa ni kuzianika. Zikishakauka sasa zile gorori, unajaza maji kwenye plastiki, ndoo ya plastiki. Ukishajaza maji, zile gorori zote saba zitumbukize mle, kisha ziache, ule udongo utasambaa. Ukishasambaa, kuna baadhi ya karatasi zitaibuka juu ya maji, zitaelea. Zile karatasi zinazoelea juu ya maji ndiyo majibu yako wewe. Mwenyezi Mungu anakujulisha tatizo lako ni nini, linasababishwa na nini, lakini tiba yake ni nini, kupitia zile karatasi. Tukatoa maelekezo zile karatasi zianikwe. Zikishaanikwa zile karatasi ziletwe hapa, sisi ndio tutatazama ni mubini ya ngapi iliyoelea, na sisi tutakupatia majibu yake hapa, ambayo majibu haya yameandikwa kwa lugha ya Kiswahili, hata wewe mwenyewe unaweza kuyasoma majibu. Lakini pamoja hivyo, nikachukua fursa kila siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi, kila siku nafafanua yale majibu yaliyoko kwenye karatasi saba. Kila mmoja atazame yeye ni mubini ya ngapi iliyotoa majibu yake, ili aweze kuyajua. Huwa nafafanua, na leo nitafafanua, tusemeni inshallah. Na bila shaka watu wamefanya na wamepata majibu, wengine tumewapa na wengine tutawapa leo. Lakini kwa wale ambao walikuwa hawana taarifa hizi, huenda ndio wanasikia hii leo, pia hawajachelewa. Leo tutawapatia zile karatasi saba wakafanye, halafu majibu pia wanaweza wakayaleta hata baada ya dua, kwa sababu kesho insha Allah kabla ya dua yetu ya mubini tutawasomea. Tutakapowasomea, ina maana wakitoka hapo wanaenda kufanya, kisha watatuletea majibu, kwa sababu zoezi hili ni gumu kama nilivyokuelezeni. Kwa wale ambao wamechelewa na wamekuja leo na wanahitaji hizo karatasi, tutawapatia. Lakini pia kwa wale ambao leo hawajaja na huenda taarifa hizi wanazipata redioni hivi sasa, ina maana kesho waje, tutawapatia hizo karatasi na tutawaelekeza nini cha kufanya. Maanake hizo karatasi zitasomewa kabisa, kisha itabaki kwenda kufinyanga udongo na kutengeneza gorori saba, kisha wataanika, watatumbukiza, majibu yakitoka pia wataleta.
Kwa sababu dua watakuwa wamehudhuria, kitakachobakia ni wao kupata lile kombe linalotokana na namba zilizojidhihirisha na kupatiwa yale mafuta ya maziwa pamoja na ule mti mkavu ambao ukiuroweka ndani ya masaa 5 au 6 huwa unachipua pamoja na kustawi. Kwa mimi naamini watu watashiriki vyema katika zoezi hili, na ukishiriki vizuri, wallahi na kwa pia kwa jina la Allah unakwenda kufanikiwa. Tusemeni insha Allah. Mbona tunasema kinyonge? Tusemeni insha Allah. Tunakwenda kufanikiwa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Almuhimu, dua ya kesho, uwe umetengeneza gorori 7 ni muhimu kuja, uwe hujatengeneza ni muhimu kuja, lakini jitahidi upate hili kombe linalotokana na mubini 7. Nimetoka sasa hivi dukani, pisi zimebakia chache sana, na kama mjuavyo ile siku ya mwisho huwa zinagombewa. Sasa wewe ambaye haujachukua, ukitoka hapa nenda kachukue kabisa, usingoje kesho. Kesho unaweza ukakosa. Walhaqu liman sabaqa, na haki anapewa yule anayefanya nini? Anayewahi. Sio wewe ulobakia nyumbani, au sio wewe unayesubiri subiri. Na kwa bahati mbaya, siku ya kesho kombe la mubini 7 halina ofa, mafuta ya maziwa hayana ofa, ule mti mkavu shajaratun nur hauna ofa. Kuna baadhi ya watu huwa hawataki kuchukulia dukani, wanangojea kuchukulia hapa wakidhani kwamba shekhe atatoa ofa. Kesho kombe halitokuja hapa, wala mafuta ya maziwa hayatokuja hapa, wala hata huo mti mkavu hautokuja hapa. Kitakachokuja hapa ni kitu kingine kabisa. Kesho mimi na mpango wa kutoa mafuta meusi hapa, lakini mafuta hayo meusi yataambatana na dawa ya unga inayoitwa bomu. Pia mafuta hayo meusi yataambatana na kombe la karatasi nililoandika kwa mkono wangu, lakini pia nikalifanyia kisomo cha kanju la arshi, kisomo cha kanju vizuri. Tukawapa fursa kwamba rudini nyumbani, kombe hili anywe, mafuta haya mchueni, mfanyeni masaji mwili mzima. Wallahi baada ya wiki alikuwa anatembea huyu, na mpaka hivi tunavyozungumza ni mzima wa afya. Haya ni maajabu ya surati Yasini na mubini zake 7. Sasa usifanye upuuzi, hivi vitu sio vya kuchezea hivi. Tunapoisoma dua kubwa kwa ukubwa wake, kwa sababu watu wanakuwa wanajumuika ni wengi, mmoja mmoja huiwezi wewe. Ukija pale private, nataka mubini ya peke yangu, huiwezi. Lakini leo unafanyiwa bure. Gharama yako wewe ni kununua yale mafuta ya maziwa pamoja na lile kombe pamoja na ule mti, lakini hii dua unasomewa bure. Sasa jitahidi kwenye kila mubini, tukifika siku ya kesho, eleza shida zako zote, wala usione uvivu. Utanyanyuka hali ya kuwa umefanikiwa kwa idhini yake Allah. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Nasema inshallah taratibu, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika ghada illa an yasha Allah. Usiseme kuliambia jambo nitafanya kesho, sema insha Allah. Hivi ndivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa usiache ndugu zako, jitahidi, njoo uhudhurie kesho ukiwa na nia safi. Sasa kwa wale ambao imeibuka mubini ya kwanza, kwanza wanyooshe mkono nione wangapi. Sasa sikilizeni utabiri wenu. Mubini ya kwanza, tatizo lako linatokana na uchawi wa ndani ya mwili na uchawi wa nje ya mwili. Kunywa dawa ni muhimu sana, nitakuelekeza mafuta ya maziwa unakunywaje. Usinywe mengi ukatuletea kesi, nitakuelekeza namna utakavyotumia. Hilo kombe lazima unywe, kwa sababu dawa hizi zinatakiwa ziingie kwenye mfumo wa damu kwa ajili ya kwenda kupambana na uchawi ulioko ndani ya nini? Ndani ya mwili. Takuelekeza wewe. Lakini pia tatizo lako linasababishwa na uchawi wa nje ya mwili. Uchawi wa nje ya mwili unafanyikaje? Mchawi anaandaa matwalasimu, anachukua vinasaba vyako, yale matwalasimu anayaingiza kwenye tabia nne, anakwenda kuzika kwenye udongo makaburini kule, anazika kisimani kwenye tabia ya maji, anazika njia panda tabia ya udongo, ananing'iniza hewani, kisha anafanya matambiko yale ya kichawi. Wale mashaitani wanaohudumia uchawi wa tabia nne huwa wanaibua mionzi, Na kuielekeza moja kwa moja kwako wewe. Ikishakufika ile mionzi tayari matatizo yanaanza. Kwa hiyo ina maana unapigwa ndani, lakini pia unapigwa nje. Sasa wewe ambaye mubini ya kwanza imetokea, tatizo lako linatokana na uchawi wa ndani ya mwili na uchawi wa nje ya mwili. Uchawi huu unasababisha matatizo makubwa katika maisha yako kwa ujumla. Unakusababishia matatizo makubwa katika milango yako ya mali, biashara, ndoa na matendeano ya kazi na jamii. Mnajua matendeano ya kazi na jamii ni nini? Ni kwamba jamii inakuwa haikuelewi elewi hivi. Kila siku ni ugomvi na watu, watu hawakuthamini. Wakati kila unayefanya naye kazi, kama ni biashara, kama ni nini, lazima mgombane. Chanzo ni tatizo hili. Lakini uchawi huu huwa unazalisha maradhi, maradhi ambayo yanaweza kusababisha maumivu ya kichwa, kifua, mgongo, moyo na maeneo tofauti tofauti katika mwili wako. Lakini pia uchawi huu unaweza ukakuzalishia homa za mara kwa mara. Unatumia vidonge vya hospitali huponi. Lakini pia unaweza ukazalisha matatizo katika kila siku za wiki. Kila siku ya wiki unazalisha matatizo. Yaani kama kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili wewe ni mtu wa matatizo tu. Hiyo ni mubini ya kwanza. Ukitoka hapa nenda dukani kachukue kombe namba 1. Itaambatana na mafuta ya maziwa, lakini pia itaambatana na ule mti mkavu. Lakini pia kwa wale ambao imeibuka mubini ya pili, wanyoshe mkono niweze kuwaona. Haya, inshallah nimekuoneni wote. Matatizo yenu yanasababishwa na miguso ya kishaitani. Shetani anayetumikisha uchawi katika miili yenu, lakini shetani huyu anatumikisha uchawi kwenye majumba, lakini pia anatumikisha uchawi katika eneo la biashara. Shetani huyu ana uwezo wa kuzua maradhi katika mwili, tena maradhi yasiyosikia dawa, na kuzalisha hali ya kutembelewa na vitu katika mwili. Yaani yule mtu ambaye ana mubini ya pili, hii hali hata kama haijajitokeza itakuja kujitokeza, ya kutembelewa na vitu katika mwili. Naam, ndivyo ilivyo. Unahisi kama unatembelewa na sisimizi, ukijikagua huwaoni, unahisi mtu anakupuliza humuoni, kuwashwa hakuna kitu unachokiona kinachokuwasha, mauzauza katika mwili. Lakini kuna wengine wanahisi vichezo kwenye miili yao, nyama inacheza cheza hivi, au jicho la kulia, jicho la kushoto. Mara nyingi huwa wanaulizwa, shekhe, ishara ya nini? Hakuna cha ishara ya nini, umerogwa wewe. Jicho la kulia, jicho la kushoto linacheza, ishara ya nini? Eti mgeni au kilio. Ah, umerogwa wewe. Lakini pia unaweza ukazalisha maumivu ya tumbo, kifua, mgongo, kiuno na mdomo kuwa mchungu kama mtu mwenye homa hivi. Lakini vifungo katika mlango wa mahusiano, utaanzisha mahusiano wewe, hayatofika mwisho hayo. Sasa ufumbuzi, wewe ambaye imetokea mubini ya pili, nenda kachukue kombe namba 2, litaambatanishwa na mafuta ya maziwa pamoja na mti mkavu. Ni 10,000 tu unapatiwa vitu vyote vitatu. Yaani wewe gharama yako ni dawa tu, lakini dua, kutabiriwa, mambo yote umefanyiwa bure. Ufanyiwe kitu gani wewe? Lakini kwa wale ambao zimeibuka mubini namba 3, hebu wanyooshe mkono niwaone. Haya, nimekuoneni wote nyinyi. Mubini ya 3, sikilizeni. Tatizo lako wewe ambaye imetokea mubini namba 3 husababishwa na hasadi na vijicho kutoka kwa wanamume na wanawake. Jamani, kati ya wanamume na wanawake, hasadi mbaya ni ile inayotoka kwa wanawake. Yaani mwanamke akikudhuru kwa kijicho chake au akikuhusudu, ni bora uhusudiwe na mwanamume kuliko kuhusudiwa na mwanamke. Ni hatari sana. Sasa wewe ambaye mubini yako ni namba 3, husuda na vijicho vinatoka kwa wanamume na wanawake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ubaya wa husuda, akasema wa min sharri hasidin idha hasada, jilindeni na shari ya hasidi anapofanya nini? Anapofanya husuda. Na hii husuda ikiambatana na kijicho ni hatari. Mtume anasema lau lingekuwepo jambo linaloweza kuitangulia kadari ya Mungu, basi kile kijicho kilichoambatana na husuda kingeitangulia kadari ya nani? Kadari ya Allah jalla jalalu.
Ni hatari sana, na kadari ya Allah ndio ile mipango ya Mungu. Sasa kama mipango ya Mungu ingekuwa inatanguliwa, basi kijicho kinachoambatana na husda kingeitangulia mipango ya Mungu. Bahati nzuri mipango ya Mungu haitanguliwi. Angalia ubaya wa hasadi. Sasa wewe mwenye mubini namba 3, tatizo lako linasababishwa na husda pamoja na vijicho. Hasadi hizi zinaweza zikasababisha afya yako kuporomoka, uchumi wako kuporomoka, biashara zako kuporomoka, ahadi zako kutokwenda sawasawa. Unaweza ukakosa bahati mbele za watu. Lakini pia tatizo hili linaweza likakusababishia wewe ukawa mvivu, ukawa mzembe, ukawa ni mtu wa kuhisi usingizi mara kwa mara. Yaani ile unaamka asubuhi, umeshaamka umelala pengine masaa 8, lakini ukishamaliza kunywa chai unataka kulala tena. Unakuwa ni mtu wa kukata tamaa kwenye mambo yako. Ukiyaendea majambo yako, nafanya ili iwe nini, unakata tamaa. Na ukiruhusu ile hali unakuwa ni mtu wa kufeli. Kumbe tatizo lako linasababishwa na hasadi, linasababishwa na vijicho. Kijicho au hasadi inakufanya wewe uwe dhaifu. Kuna wakati mwingine unaishiwa nguvu, unakwenda kupima hospitali, matatizo hayaonekani. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukadhoofika mpaka kiafya, unakula vizuri lakini hakuna, hunenepi wewe, kumbe ni hasadi pamoja na vijicho. Hasadi na vijicho vinaweza vikakuporomosha uzuri wako wewe. Ulikuwa ni mtu mzuri, unapigiwa mifano, lakini ghafla umeporomoka. Inaweza ikasababisha ile ngozi, ile rangi ya ngozi yako kuharibika. Unakwenda kutazama labda ni mchafuko wa damu, lakini huna tatizo la aina yoyote, ni hasadi. Lakini pia hasadi inaweza ikasababisha kuharibu mwenendo wa maisha yako kwa ujumla. Sasa wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo hili na umepata mubini namba 3, nenda kachukue kombe namba 3 ambalo linaambatana na mafuta ya maziwa pamoja na ule mti mkavu ambao ukiuroweka ndani ya masaa 5 masaa 6 unachipua na kustawi. Kwa nini tunaambatanisha na mubini na kombe la mubini? Tunataka kuchipulisha mambo yako na kustawisha mambo yako. Kama ni afya, nuia ichipue na kustawi. Biashara, nuia zichipue na kustawi. Labda ndoa yako ya suasua, nuia ichipue na kustawi. Kazi zako, nuia zichipue na kustawi. Wewe ambaye hujaolewa, nuia mlango wako wa ndoa uchipue na kustawi. Lakini inaambatana na tatizo uliloliona na umepatiwa kombe husika. Na ndio maana nikasema siku za nyuma, mafuta ya maziwa na huu mti mkavu unabebwa na hili kombe. Usifanye mchezo na Qur'ani bwana. Qur'ani yawezekana ni tone moja tu hivi, lakini inaweza ikawa ni sababu ya kukokoroa matatizo yote ulionayo katika mwili. Tone moja tu ina nguvu ya ajabu, na ndio maana Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah akasema, man lam yashfihi al-Qur'anu fala shafahu Allah, asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumponya huyo hawezi kuponywa na Allah. Wa man lam yakfihi fala kafahu Allah, na asiyeamini kwamba Qur'ani inamtosha huyo hawezi kutoshelezwa na Allah. Inamaanisha nini? Qur'ani inaponya, Qur'ani inatosheleza. Lakini kwa wale ambao wamepata majibu ya mubini ya namba 4 wanyoshe mkono. Namba 4, tatizo lako wewe linasababishwa na uchawi wa kulishwa au uchawi wa kutegewa njiani. Yaani wewe ambaye majibu umeyapata namba 4 ni uchawi wa kulishwa au uchawi wa kutegeshwa njiani. Na uchawi wa kulishwa mara nyingi mtu analishwa usingizini. Ndio hawa wanaota wanakula, anaota anakunywa, yuko harusini anakula nyama, kula vyakula, akiamka kutoka usingizini anahisi gesi, kichefuchefu, muungurumo wa tumbo. Mimi nishai kuijiwa na mtu ananiambia, Sheikh, mimi nimeota nakula, nishtuka usingizini nakuta vyakula vipo mdomoni. Vyakula hasa. Shai kunijia mtu wa namna hiyo. Sasa uchawi wa kulishwa ukishaingia tu tunaambiwa tastaqiru baina almaidati wal am'a, huwa unakwenda kukaa kati ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Kama mtu anajua lugha ya Kiarabu aandike tu kwenye Google, aina tastaqiru sihru almaakuli au almashrub, hivi ni wapi uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa unakwenda kukaa? Utaona namna wataalamu walivyotiririsha data zao kwamba ukishalishwa tu unakwenda kukaa kati ya utumbo mpana na utumbo mwembamba, na matatizo yanaanza pale pale. Na ndio maana mtu akiota anakula akishashtuka tu Tatizo pale pale linaanza, tumbo limejaa gesi, tumbo linaunguruma. Hatari sana huu uchawi. Na dalili ya mtu mwenye uchawi wa aina hii, kwanza kabisa anakosa haja kubwa. Anaweza akaenda uwani akachutama, akaishia kutoa upepo tunakutawadha na kunyanyuka. Sasa unatawadha nini? Unatawadha ushahidi wewe, maana kule ni kukavu. Na akibahatikiwa katoa kitu ni mfano wa kinyesi cha mbuzi kama unavyoona hivi, tena kilichoambatana na utelezi, makamasi makamasi. Anadhani ni amweba, anakwenda kupima hana amweba, anapimwa hana minyoo. Wakikuta kuna minyoo wanampa dawa, anatumia dozi, ikishamalizika hali ni ile ile, kwa sababu wewe umekwenda kutibu kitu kingine na hiki unachokiona ni kingine. Huu ni uchawi wa kulishwa. Mara nyingi wenye uchawi huu mgongo huwa unauma, na huko kwenye mgongo ndio kuna central nervous system, ndio utakuta baadaye mtu diski zimepishana, zimelika. Uchawi wa kulishwa huo. Uchawi wa kulishwa, wale wenye kuumwa miguu, kuwaka moto na kufaganzi, uchawi wa kulishwa huo. Kina mama wanakosa ladha ya tendo la ndoa, akishiriki anapata maumivu. Mwanamume anakosa nguvu za kiume, hawezi kuperform vizuri. Uchawi wa kulishwa huo. Sasa wewe ambaye una mubini ya 4, jitahidi na Mwenyezi Mungu akuwafikie, nenda kachukue kombe namba ngapi? Namba 2. Waambieni na wenzenu kule majumbani, waambieni majumbani waje wachukue karatasi za mubini 7. Mnasemaje? Namba 4, namba 4 hii. Waambieni majumbani huko, muwape na namba zetu za simu, watu hoji, si tutawajibu vizuri. Andika namba za simu 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Unaweza ukachukua Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Narudia kukumbusha, kesho dua tutaisoma mapema sana. Watu waanze kufika saa 1 hapa, dua inakwenda kukoma saa 7. Wewe ambaye ndio kwanza unapata taarifa hizi, njoo kesho hivyo hivyo. Kuna namna tutakavyokuelekeza ili zoezi hili lisikupite. Mvua kama itanyesha tutachelewesha kidogo kwa ajili ya kusubiriana, lakini kama mvua itanyesha kwa vyovyote vile itakavyokuwa, saa 6 dua inaanza. Lakini kama hakuna mvua, tunataraji dua kuianza saa 3. Tuisome kwa utulivu, tusemeni inshallah. Inshallah. Sizisikii hizo inshallah, tusemeni inshallah. Inshallah. Haya, wewe ambaye majibu yako yanatoka namba 5, tatizo lako wewe linatokana na uchawi wa kuvikwa kivuli kibaya, kivuli chenye giza. Kivuli chenye giza kitaalamu huitwa sihirul inkis. Sihirul inkis maana yake ni uchawi wenye kuyapindua mambo, kuyafanya ndivyo sivyo. Kama ni afya inapinduliwa inafanywa ndivyo sivyo. Kama ni mali hupinduliwa kufanywa ndivyo sivyo. Kama ni biashara inapinduliwa inafanywa ndivyo sivyo. Kama ni ndoa inapinduliwa inafanywa ndivyo sivyo. Na uchawi huu unafanyikaje? Kuna jini maalum, khadimu sihiri, anayewakilishwa kutumikisha uchawi huu. Anaibua mionzi kutoka makaburini, inakuja kukuvaa mwili mzima. Kama nyota yako ilikuwa inang'ara, huchafuka pale pale na kupoteza mvuto, unakuwa huna nuru. Lakini kwa sababu kivuli hiki kinatumikishwa na sheitani, yule sheitani anakutangulia wewe kwenye kila jambo zuri kwa ajili ya kuliharibu. Yaani wewe unajitazama kwenye kioo, unaweza ukajiona ni yule Rehema, lakini watu wengine wanaona mbona sio Rehema tunayemjua huyu. Yaani wanaona ni kituko wewe, kitu kingine kama vile zimzimu hivi fulani. Hii ni nini? Ni kivuli chenye giza, kinaitwa sihirul inkis. Kinapindua mambo yako kuyafanya ndivyo sivyo. Sasa mtu ambaye ana tatizo hili, Inaweza anahofiwa kupatwa na maumivu makali katika baadhi ya maungo yake ya mwili, lakini pia mambo yake yote yanakuwa gizani gizani tu, hafanikiwi. Sasa wewe jitahidi upate mubini ya ngapi? Mubini ya 5, kombe namba 5, jitahidi ulipate, litaambatana na mafuta ya maziwa pamoja na mti mkavu. Kwa wale ambao majibu yao ni mubini ya 6, wanyoshe mkono. Tabari. Sasa wewe ambaye mubini yako ni namba 6, tatizo lako linasababishwa na uchawi wa mafundo, na usipotibika kwenye hii mubini, labda ungojee mwezi wa 12 kwenye dua ya mafundo. Lakini mimi naamini mnakwenda kutibika, tusemeni insha Allah. Huu uchawi bwana, mtu anafungwa kwenye afya. Unaweza ukaenda na mwenzio, mna tatizo la aina moja upande wa afya, mnatibiwa wote kwa mganga mmoja na dawa ni hizo hizo, mwenzako anapona, wewe upone. Mbona tumekwenda wote, wewe umepona, mimi sijapona? Wewe ulirogwa ukafungwa, mwenzako alirogwa akaachwa hivi hivi. Na huu ndio ule uchawi ambao mtu anarogwa kisha ule uchawi na wenyewe unarogwa. Maana uchawi pia huwa unarogwa. Maana mtu anakuroga kisha kuroga, ule uchawi pia anauroga. Unafungwa ule uchawi, ndivyo unavyorogwa na ndivyo alivyofanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alirogwa kisha akafanya nini? Akafungwa. Ulipotolewa ule uchawi kisimani, Mtume hakupona mpaka ulipofunguliwa ule uchawi kwa kul a'udhu birabbil falaqi na kul a'udhu birabbin nas. Sasa unaweza ukafungwa kwenye afya, kwenye mali, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara. Utajishughulikia wewe, hutofanikiwa. Wewe kachukue kombe namba ngapi? Kombe namba 6. Lakini pia kwa yule mtu ambaye imetoka 7, hebu wanyonyosheni mkono. Namba 7, nimewaoneni. Namba 7 bwana, tatizo lake, matatizo yako yanasababishwa na hakimu. Hivi nyewe mnamjua hakimu? Hakimu ni mchawi, sio yule anayehukumu watu walioiba kule mahakamani. Hakimu ni mchawi. Sasa huyu amekupitishia hukumu za uchawi wewe, lakini pia amekupitishia hukumu za kukurushia mapepo, pia amekupitishia hukumu ya hasadi pamoja na vijicho. Vitu hivi vinaharibu afya, uchumi, ndoa, biashara, kazi, ahadi. Lakini matatizo haya kwa yule mtu ambaye yamemsibu, anahofiwa sana kumaliza uhai wake akiwa maskini. Yaani wewe ambaye mubini hii saba imetoka, unahofiwa kumaliza maisha yako ukiwa maskini. Lakini pia kama ni mwanamume unahofiwa kumaliza maisha yako ukiwa bachelor. Utaacha sana mpaka utakufa una mke. Kama ni mwanamke unahofiwa wewe utamaliza maisha yako ukiwa mjane. Hii ni mbaya sana, hii namba 7 hii. Kwa hiyo kombe lako wewe ni namba 7, nenda kachukue kombe namba 7 ambalo litaambatana na mafuta ya nini? Na mafuta ya maziwa. Jamani, natoa angalizo. Kombe zimebaki chache sana, na kwa bahati mbaya kombe ya ofa ni moja tu. Zingine watu wananunua zinagombaniwa. Kwa hiyo ukingojea kesho unaweza usipate kombe. Jitahidi ukitoka hapa nenda kachukue. Muachie wale ambao hawana taarifa, watakuja kesho. Sasa wale watakaokuja kesho wale ni bahati nasibu, nao pia wawai mapema. Nyinyi wenyewe mtafanya tathmini mtakapokwenda kuchukua, mtatazama zimebaki kiasi gani, ndio mjue kwamba ukingojea pengine kesho unaweza usipate. Kwa hiyo nachukua fursa hii kukumbusha kwamba dua yetu inasomwa kesho, lakini jitahidini mpate makombe haya, mpate mafuta ya maziwa, jitahidini upate mti huu mkavu ambao ukiuroweka kwenye maji ndani ya masaa 5 au masaa 6, mti huu unachipua pamoja na kustawi. Mimi ninaamini kesho tunakwenda kufungua ukurasa mpya kwenye maisha yetu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Sasa chukueni namba kwa mara ya mwisho, halafu tuingie katika dua. 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Kwa wale wanaotumia Airtel 07 89 70 95 05.
Narudia tena 07 89 70 95 05. Tukutane kesho kwenye dua mapema kabisa. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.